Mimi naitwa Dr. Chris Mauki na hii ni channel ambayo inakupa baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia katika maisha yako ya kila siku. Inawezekana ikawa mambo ya familia, inawezekana ikawa mambo ya malezi, inawezekana ikawa mambo ya mapenzi, mambo ya malove, inawezekana mambo yakawa mambo ya maendeleo binafsi katika maisha yako, mafanikio na vitu kama hivyo. You are at the right place and at the right time. Hii ni channel ya Chris Mauki ambayo inaweza kupatia madini yote. Naomba nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kuwa member wa platform hii, nikukumbushe subscribe kwa kubofya kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe mmojawapo wa members, mmojawapo wa common wadau ambao mnaweza mkawa mkapata kila tunachokiupload wakati tu tunapo upload. Leo natamani nikupe somo muhimu ambalo linaweza kukusaidia katika maisha yako. Hasara kubwa tatu za maisha ya kuto kupumzika. Leo nataka niongee na wale watu ambao kitaalamu Kiingereza wanaitwa workaholics, watu ambao hawapumziki, wanafanya kazi masaa 24, whether ni biashara, whether ni kazi, whether ni shule, whether ni chochote, lakini wewe na shule, wewe na kazi, huna muda wa kupumzika. Huna Jumamosi, huna Jumapili, una mke na watoto na mume ikiwezekana. Nataka niongee na wewe leo, nataka nikupe hasara tatu kubwa za maisha ya watu wasiopumzika. Nimepita kwenye makampuni mbalimbali, kwenye corporate of organizations, ninafundisha topic inaitwa work life balance, na hiyo imenifanya nimefanya tafiti mbalimbali na nikafahamu hizi hasara kubwa tatu za yoyote mwenye maisha yasiyo na kupumzika. Kama ni ndugu yako, mume wako, rafiki yako, hana muda wa kupumzika. Anafikiri wakati wote ni wakati wa kukimbizana na pesa, wakati wote ni wa kukimbizana na majukumu, wakati wote ni wakati wa kumeet deadlines. Ninaomba nikwambie somo hili linakuhusu sana. Hasara ya kwanza kubwa ni unakosa muda wa kufurahia maisha yako. Unakosa muda wa kufurahia maisha yako. Naomba nikwambie, unatafuta pesa ili uzitumie, na sio uzitumie wewe peke yako, utumie wewe na mke wako, au wewe na mume wako, wewe na watoto wako, wewe na ndugu yako, wazazi wako pia waweze kuzitumia fedha hizo. Unafikiri vipi? Unatumia muda mrefu pasipo kupumzika. Huna muda wa kuwasalimia na kuwatembelea wazazi wako, huna muda wa kukaa na watoto wako, huna muda wa kukaa na wake na mke wako, huna muda wa kukaa na mume wako. Umenunua makochi mazuri na TV ya nchi 65, curve, Samsung, whatever, iko pale sebleni kwako, na muda wote dada wa kazi na vijana wa kazi ndio wanatazama. Wewe una muda wa kufurahia nyumba ulioijenga, thamani kubwa sana ya sebule yako, vitu vizuri sana vya nyumbani kwako, because you don't have time to be there. Uko kazini wakati wote. Huo nao ni utumwa, na hiyo inaweza ikawa laana. Huna muda wa kufurahia ile pesa yako. Naomba nikwambie, naomba nikuulize, je, hivyo unavyovitafuta kwa nguvu kiasi hicho, ukija kuvipata unafikiri utavifurahia? Unaweza ukashindwa kuvifurahia. Ni bora ufurahie sasa. We live once. Furahia na ndugu zako, furahia na watoto wako, pata muda na mke wako, pata muda na mume wako, pata muda uangalie malezi ya watoto wako, angalia homework zao, wakupe stori za shuleni, wakupe stori za vyuoni. Be a friend to them. Don't be a workaholic. Hasara ya pili, unapunguza uwezo na ubora wako. Ile tunaita effectiveness. You reduce your effectiveness, you reduce your efficiency. Uwezo wako wa performance unapungua kwa sababu uko sana katika kazi. Na ndio maana one of the problem ya watu wengi ambao ni workaholic ni kitu kitaalamu tunakiita burnout na fatigue. Hii ni hali za kisaikolojia zinazokukumba wewe kwa sababu umeshafanya kazi muda mrefu bila kupumzika, unakata tamaa, unachoka, unahisi kuugua ingawa hamna ugonjwa unaokuwa detected kwenye mwili wako. Unapoteza uwezo na nguvu za kufanya kazi. Efficiency na effectiveness yako inapungua sana. Uwezo wako mzuri wa malezi unapungua. Uwezo wako mzuri wa performance unapungua. Uwezo wako mzuri wa kiakili unapungua. Lakini mwisho nikwambie, hata uwezo wako wa tendo la ndoa kwa mke wako au kwa mume wako, sex life inakufa, inapungua kwa sababu Huna nguvu za mwili kwa sababu umekuwa ukifanya kazi pasipo kupumzika. Hasara kubwa ya tatu, unapunguza na kuathiri nguvu na afya yako. Unapunguza na kuathiri nguvu na afya yako. Naomba nikwambie, tafiti za nchi hii zenyewe zinaonyesha kwamba watu wengi sana wasioweza kupumzika, watu wengi sana wenye kuwaza sana kuhusu kazi na mafanikio na maisha na pesa na vitu kama hivyo, wasiopata usingizi wa kutosha, wanaongoza katika cardiovascular diseases, magonjwa ya moyo. Huko ndio kwenye high blood pressure, kwenye low blood pressure, kwenye hypertension, kwenye stroke na vitu kama hivyo. Jitahidi sana kukwepa magonjwa haya. Kuna utafiti umefanywa na University of Columbia, wameangalia athari za kuto kulala kwa watu wengi ambao wako busy sana, wanalala masaa machache. At the long run, kwa baada ya muda mrefu, watu hawa wana athari za magonjwa ya moyo, ya magonjwa ya kansa, ya upungufu wa kinga mwilini, lakini vile vile kufa na kupungua sana kwa uwezo wa tendo la ndoa na nguvu za kiume. Kwa ya nini upoteze umaana na uthamani wa maisha yako kwa sababu unataka kufanya kazi pasipo kupumzika? Naomba nikukumbushe mambo mawili muhimu. Hatuko hapa duniani kushindana na haushindani na mtu yoyote. Don't compete with anybody. If you want somebody to compete, compete with yourself. Kama unataka mtu akushindana, shindana na wewe mwenyewe. Hauna mtu unayeshindana naye. Fanya kazi, lakini pumzika. Na mwisho, mafanikio sio kupata kila kitu unachotaka bila kulala wala kupumzika wala kuwa na muda na watu wako. Mafanikio ni kuweza kukimbizana na hivyo vitu, lakini ukapata muda wa kufurahi pamoja na watu wako katika vile vitu ulivyovitafuta pamoja. Hizi ni hasara zinazoweza ukazipata kama utaishi maisha yasiyo yana muda wa kupumzika. Wote tunataka pesa, wote tunataka mafanikio, lakini tunataka tukipata mafanikio tusherekee mafanikio tukiwa tunaishi, sio tuyapate alafu tunakufa kwa sababu ya uchovu na magonjwa. Watch out. Badilisha tabia yako, jitathmini na uweze kubadilika. Unataka kusoma, kujifunza mambo mazuri kama haya, mkaribishe na rafiki yako pamoja na wewe wakati mwingine. Subscribe YouTube channel hii ya Chris Mauki uweze kujifunza mambo mengi. Naitwa Dr. Chris Mauki.